Rizika na Simba hii?
Na mwanangu, Simba tumepambana, tumezidiwa baadhi ya maeneo, tumefungwa. Huwezi kulalamika sana. Ni mpira wa mchezo jamani, eh? Mbona waandishi mna pressure?
Mchome VAR ulisema kama Yanga watawafunga leo pengine kila mtu utampa hela anayoitaka kuanzia 10,000, lakini haikuwa hivyo, mmekaa.
Yanga hajatufunga, tumejifunga.
Kwa nini? Lakini wamechukua alama 3.
Tumejifunga.
Mmeshapoteza.
Mimi niliahidi Yanga akitufunga jamani, ule mpira ni ubora wa Clatous Chota Chama, kaupiga vizuri. Unaona mimi kinachorumaga leo hicho tu.
Hicho. Wanasema ligi ni marathon, tayari mmepoteza alama 5 katika mechi 6 tu. Ubingwa upo kaka Mchome.
Ubingwa bado. Yanga hatomaliza msimu hivi hivi. Mimi leo sina mengi ya kusema jamani.
Kwa nini Mchome una mengi ya kusema?
Mpira tumeuona, timu imecheza.
Kuna wale wanaomlaumu.
Mbona kama meno nje?
Sasa bro,
Asante Kayoko.
na ligi bado inaendelea. Tumepoteza leo, tunajipanga msimu ujao. Tumezidiwa mbinu.
Wapi mmezidiwa?
Mbinu wametufanyia pressing kubwa, tumejifunga. Ukiona mchezaji anajifunga ujue kazidiwa.
Bato ya Ateba na Baka, unazungumziaje?
Ndio. Kwanza Yanga wametuchezea mind game moja ambayo sio tuambie Baka kaumia wale. Na kifundo cha mguu akatupostie. Huu ni mpira. Tumefungwa, tumekubali, tunajipanga mechi zijazo. Bado mechi nyingi, ni mechi za mwanzoni.
Kwa hiyo umekubali Yanga mwezi.
Mimi nimekubali mara 4 4 times katufunga, ni mpira. Huwezi kukataa. Sawa, hii ni mara 4 katufunga, tutapambana. Na wewe unaangalia timu yetu ilikuwa ni mpya, tumepambana, tumepata goli. Mama we, wamepata goli fresh. Ubingwa marathon, ubingwa bado.
Nani mchezaji wako bora wa mchezo?
Aliyetangazwa Maxi Mpia Nzengeli. Jamaa ametuzoea. Oya, Max Nzengeli katufunga. Oya, Ateba ni mtu. Mwananchi anayemsema vibaya Ateba juu mpira. Ateba kaonesha quality kubwa leo. Kapambana, sema kakutana mabeki. Nimeangalia mimi mpira. Sikiliza.
Ngoja, tuna jambo lao, tuna salamu nao.
Nimeangalia mpira. Ateba ni mtu. Ateba kaonesha kiwango kikubwa. Atakayemsema vibaya Ateba juu mpira.
Naomba tukuelezea Ateba ni nani.
Ateba kapambana.
Naomba tumuelezee Ateba ni nani.
Umeelewa?
Blaza, ngoja nikwambie kitu, sawa? Hii Yanga unavyoiona, sawa? Sio Ateba.
Ushindi wa leo ni ushindi mgumu sana. Na mimi niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tangia nimeingia kazini leo tumeshinda dabi ngumu kuliko zote. Yaani katika kipindi cha miaka mitatu leo Young Africans Sports Club imeshinda dabi ngumu kuliko dabi zote. Dabi hii taratibu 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 taratibu. Dabi hii watu hapo wananchi hao. Dabi hii tumetumia machozi, jasho na damu kupata pointi tatu. Tunafahamu wenzetu walikuja na kila kitu chao, walijitahidi kwa kila uwezo wao waliokuwa nao, lakini Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu siku ya leo na tumeshinda dabi ngumu zaidi. Kwa kwanza tunasema alhamdulillah na tunajipanga na michezo inayofuatia.
Kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa,
Wewe njoo, njoo, njoo mjomba, njoo. Njoo, huyu mtulize mweke mbele. Njoo mjomba. Vipi mwanangu?
kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa ukiendelea, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, mlikuwa mnaona dalili za kupata ushindi kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa mgumu?
Sisi tulikuwa tunajua kabisa tunakwenda kushinda hii mechi. Wallahi nawaambia tulikuwa tunajua kabisa tunakwenda kushinda hii mechi kwa sababu ya maandalizi ambayo tumeyafanya. Tumepambana na hawa watu kwa namna yoyote ile. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, wana kila sababu ya kujivunia aina ya viongozi ambao wako nao, wana kila sababu ya kujivunia bosi wetu Ghalib Said Mohamed, kwa sababu vita ya kupata pointi tatu leo haikuwa rahisi, ilikuwa vita ngumu sana. Lakini tulikuwa tunajua baada ya kudhibiti kila kitu, baada ya kujiandaa vizuri, tulikuwa tunajua haki itakwenda kutendea kwenye pitch na tutashinda mchezo. Kubwa leo tumekuja kuwaonyesha hawa ndugu zetu, watani zetu, daraja la ubora wao lilipo. Tangia wiki hii inaanza niliwaambia leo itakuwa siku ya ukweli, na ukweli umekwenda kudhihiri. Tunavyowafunga mara nne sio kwa bahati mbaya. Tunaendelea kuthibitisha aina yao ya mpira, aina yao ya maandalizi, aina yao ya timu ni ya kawaida mno compare na Young Africans. Ya tunavyoendelea huko mbele sasa hivi Yanga tulivyofanya ni kama mtu anakuwa anapika chapati.
Ndio tunavyowafanya hawa. Unajua chapati inavyopikwa,
Yaani kwamba mnawageuza geuza.
hawa tunavyowafanya sasa hivi, chapati inavyopikwa huwa inaunguzwa kwanza chini. Chapati ikiona kama inaungua inapinduliwa, inaunguzwa na juu. Alafu ikianza kunuka inapigwa mafuta, inazungushwa. Alafu chapati ikiwa inapikwa haiachi wenyewe, lazima uitomase tomase hivi. Uiguse guse hivi. Kwa hiyo hawa
Ali, wiki nzima hii umetulia, umekaa kimya, lakini watani zenu wameongea, hata wachezaji Ateba leo alizungumza.
Huyo ni mshambuliaji wa kawaida kabisa, mshambuliaji wa kawaida sana kwa kucheza mpira wa miguu nchi hii. Amekuwa kabisa, je, mnanijua vizuri mimi. Kila
Changamoto ilikuwa wapi haswa unaiona leo na performance nzima kwa timu?
Kwani nyinyi hamkuona
Mpaka tathmini yako wewe.
goli lile alilofungwa Simba, refari ameghaflika, amenyoosha mkono, sijui kama mliona. Mnajua maana ya kunyoosha mkono? Nawauliza, anaponyoosha mkono refari, mnajua maana yake? Mpira upigwe indirect, yani wacheze watu wawili. Yule kapiga moja kwa moja, baadaye likaingia goli. Kwa hiyo hayo ndio makosa yamefanyika. Otherwise timu zote zimecheza vizuri na nilikuwa na imani kwamba mpira utakuwa mgumu.
Lakini timu ili ipate matokeo anatakiwa atengeneze nafasi, na umeona kwa Simba wametengeneza nafasi za kutosha leo.
Wamepata nafasi nyingi, bahati mbaya wameshindwa kuzitumia vizuri. Yanga pia wamepata nafasi ya kuzitumia vizuri. Kwa hiyo timu zote sasa hivi ziko vizuri, zinaonekana zina juhudi kubwa, na Simba nadhani bado wana kazi ambayo wanatakiwa waifanye. Wana timu nzuri, lakini hawajapata first level.
Lakini unyonge hata kipindi chako kuwepo miaka mechi 4 mfululizo za dabi wanapoteza.
Mimi nilikuwa nawapiga 5-5 hao jamaa, au umesahau bwana wewe?
Unasema unyonge hata kipindi chako kuwepo, lakini sasa hivi mechi ya
Ndio mpira ulivyo, sijali wakati mwingine.
Kwa leo pengine hii dabi unaweza ukaielezeaje? Pengine kwa leo hii dabi unaweza ukaielezeaje?
Ni nzuri, timu zote zimecheza vizuri sana, wanastahili sifa. Wachezaji wa timu zote mbili wamecheza vizuri sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba Yanga na Simba sasa wamekuwa kimpira.
Pointi 5 sasa hivi Simba yuko nyuma mbele ya Yanga.
Bado mapema hiyo, sikupe tabu, mapema mno.
Lakini kama
Unazungumziaje wachezaji ambao wametoka Simba wameenda Yanga? Unaona viwango vyao vinakuridhisha kwa mtazamo wako?
Anaweza kusema comment hizo kwa sababu hiyo ni technical issue, kocha ndio ataongea. Mimi sio shabiki. Mimi bahati nzuri nimekuwa mchezaji na nimekuwa kiongozi. Kwa hiyo swali unaniuliza la kishabiki siwezi kukujibu.
Ushakuwa kwenye nafasi ya uongozi. Nyakati kama hizi timu inapokuwa mnafungwa mechi nyingi na Yanga kama hivi, uwaga viongozi sasa warudi wafanye nini baada ya hicho ambacho kimetokea leo, na mara mwisho pia walipoteza mchezo dhidi ya Yanga?
Kama hutaki kufungwa usishiriki mashindano, weka Simba A, Simba B, Simba C, ndio wewe unacheza. Lakini kama unapambana na timu zingine lazima ukubali kuna kushinda na kushindwa. That's football. Asanteni sana.
Mchezaji anacheza kadiri ya uwezo wake, na tunamshukuru sana kocha, benchi la ufundi la Simba. Hiyo kufungwa ni hatua kwenda mbele, lakini ukweli ni kwamba hakuna aibu katika swala hilo kiasi hicho. Tunasikitika, lakini sio aibu kwamba labda hatukucheza vizuri. Wachezaji walionyesha uwezo sana, pasi zilikuwa nzuri, walikuwa wanaelewana, lakini kuna kuzidiana wakati mwingine kidogo kidogo, ndo matokeo kama yale.
Komba, unasema hakuna aibu. Dabi ya 4 sasa mfululizo bila ushindi. Kwa nini hakuna aibu?
Mimi nazungumza timu ya sasa iliyopo. Mimi kuhusu timu ya huyu kocha mpya. Anasema ni kwamba iko vizuri, wamejitahidi na wameonyesha uwezo wa hali ya juu, na yoyote angeweza kushinda leo. Na mpira ulikuwa ni mzuri sana kwa pande zote mbili. Sasa kilichotokea kingeweza kutokea upande wowote. Ndio maana nasema hakuna aibu, kwa sababu mpira wakati mwingine lazima mtu afunge au ashindwe, lazima itokee. Lakini mpira hakuna aibu yoyote. Asante.
na tutawafunga hivi kila siku mpaka ambako hawa panyarodi wote wataanza kuamini kwamba wanaendeshwa chaka sio. Yaani kuna kitu watakigundua tu, lakini watakuwa wamechelewa sana. Kwa sababu sisi tunaendelea kuimarisha timu yetu. Hivi mwana nilikuwa na mtu hapa, mmemwona?
Ya, tuliwaona sio mmoja, wako wawili.
Mmemwona eh? Engineer alisemaje? Kwamba Yanga bado haijakamilika, bado watu wangapi? Umeona watu wangapi?
Wawili wale kina nani wale?
Tulieni. Yaani tulieni. Sisi tunafanya mambo yetu hapa, tunaelekea kesho. Umeona mechi ya leo? Mimi nilikuwa nawaambia hii mechi ya leo sisi Mechi ya KMC, mechi ya Ken Gold zilikuwa ngumu kuliko mechi hii. Mechi ya leo tunao tulikuwa tunataka tuitreat, lakini tulikuwa tunaona dhamira yao haikuwa dhamira nzuri. Walikuwa wamekuja wamepania sana, wamekamia sana, lakini sisi ni wakubwa, tukabadilishia mbinu, tukawachezea kwenye namna fulani na wameingia kwenye mtego wetu, tumeweza kuwafunga. Hizi mechi zinazokuja huko mbele ndio mechi ngumu zaidi. Kwa mfano mechi ya JKT ni mechi ngumu, na niwaambie wana Yanga, mechi ya JKT ni ngumu. Kwa hiyo tujiandae, tufurahie leo, lakini tujiandae na mechi inayokuja ya JKT. Tena Diarra. Afu waandishi je, mnavyoendelea kunihoji hoji mnazidi kunichangamsha. Diarra hajafika asubuhi. Diarra kafika saa 8 mchana leo. Kashuka leo nchini sana. Watu hawakuamini kama Diarra angekuja leo. Watu walikuwa yani, kuna watu wamemuona hivi, kuna watu mjawaona uwanjani leo. Walikuwa hawaamini kama Diarra angekuja leo. Saa 8 Diarra kashuka airport, kafanya mazoezi kwenye Noah. Ndani alikuwa ananoka kwenye seat, yes. Kwenye seat, kwenye Noah nyeusi tumeenda kumchukua airport. Kweli kafanya mazoezi Diarra kwenye dabi kwenye Noah.
Kwenye Noah unaweza
Viti vimelazwa, akawa anaruka anarushiwa mpira pap, anadaka anadaka, kaja hapa akabadilisha nguo kaingia.
Nani Charity ndio alikuwa anapiga hizo?
Djigui Diarra. Ni sita nyuma siti lilazwa hivi. Akabaki mwenyewe pale.